Habari ya kutwa ndugu mtazamaji, kwa majina ninaitwa Crescent Michael. Siku ya leo nitaeleza kwa habari ya sheria ya tozo.
Tozo ya majengo ni nini?
Tozo ya majengo ni kodi inayokatwa katika majengo au nyumba inayomilikiwa na mtu fulani. Ni kodi ambayo ni kiwango cha kilichopangwa katika sheria kabisa kinachokatwa katika majengo husika. Kodi ya majengo, ndugu mtazamaji, ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa sheria na kilikuwapo kwa mujibu wa sheria. Sio kodi ambayo imezuka kwa nyakati za sasa hivi, bali ni kitu ambacho kilikuwepo kwa mujibu wa sheria.
Nani anapaswa kukatwa kodi ya majengo?
Kwa mujibu wa sheria ni kwamba mwenye kupaswa kukatwa kodi ya jengo ni mmiliki wa jengo au nyumba husika. Kwa hivyo, ikiwa wewe ni mmiliki wa jengo au wa nyumba fulani, unahitajika kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba unalipa tozo ya jengo au kodi ya jengo.
Ni chombo gani kilikuwa na mamlaka ya kukusanya tozo ya majengo kabla ya mamlaka hayo kupewa TRA?
Chombo kilichokuwa na mamlaka ya kisheria kuweza kukata au kukusanya kodi ya majengo ilikuwa ni serikali za mitaa. Sasa ni kwa mujibu wa sheria gani? Tuna sheria ya kifedha ya serikali za mitaa, sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290, lakini pia tuna sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo. Hizi ni sheria ambazo ziliipa mamlaka serikali za mitaa kuweza kuhakikisha kwamba wanakusanya, wanakuhasibu fedha za majengo au tozo ya majengo.
Sheria zipi zimeainisha tozo za majengo?
Tukianza na sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290, tunaona kwenye kifungu cha 20 kinakupa jukumu wewe mwananchi kuweza kulipa tozo ya majengo au kodi ya majengo. Kwa mujibu wa kifungu cha 20, kila mmiliki wa jengo atahitajika kulipa kodi ya majengo. Lakini ndugu mtazamaji, kifungu cha 22 cha sheria hii ya fedha za serikali za mitaa ya sura ya 290 inasema kwamba kuna majengo ambayo hayatostahili kulipa kodi hii ya majengo au tozo hii ya majengo. Kwa hivyo kuna majengo yaliyoainishwa katika sheria au kuna nyumba ambazo zimeainishwa katika sheria husika ambazo zenyewe hazitokuwa na jukumu la kulipa kodi ya majengo.
Ni majengo gani hayapaswi kulipa tozo za majengo?
Jengo linalotumiwa na Mheshimiwa Rais halitopaswa kulipa kodi ya majengo. Lakini jengo linalomilikiwa na taasisi za kidini lisilojihusisha na shughuli za kibiashara wala za kiuchumi, hilo litaondolewa katika orodha, limeondolewa katika orodha ya majengo yanayopaswa kulipa kodi ama tozo ya majengo. Lakini majengo yanayomilikiwa na serikali za mitaa yasiyo ya kibiashara au ya kiuchumi hayapaswi kulipa kodi ya majengo. Lakini majengo yanayomilikiwa na serikali yasiyojihusisha na shughuli za kiuchumi au shughuli za kibiashara, haya ni majengo ambayo hayatozwi kodi ya majengo na hayatopaswa kulipa kodi ya majengo. Lakini majengo yanayomilikiwa na taasisi za kimisaada, taasisi za kidini, haya ni majengo ambayo hayatatozwa kodi ya majengo ama tozo ya majengo. Lakini majengo yanayokaliwa na watu wenye umri wa miaka 60 na zaidi, kwa maana ya wazee, Kodi ya majengo au tozo ya majengo. Lakini kijijini, nyumba za nyasi pamoja na nyumba za udongo, hizi nyumba au majengo haya kisheria hayatozwi kodi au matozo ya majengo. Lakini sio hivyo tu, hata nyumba zinazomilikiwa na mlemavu, ikithibitika kwamba nyumba husika inamilikiwa na mlemavu, huyo hatopaswa kulipa tozo ama kodi ya majengo. Hii ni kwa mujibu wa kifungu hichi cha 22 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290.
Adhabu gani imewekwa kwa mtu asiyetekeleza sheria hii ya ulipaji wa tozo za majengo?
Serikali iliamua kutunga kifungu hichi cha 24 katika sheria hii ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 inayosema ya kwamba mwananchi asiyelipa kodi ya majengo, asiyelipa kodi ama tozo ya jengo, huyo atachukuliwa hatua kali za kisheria, na hatua hizo zitahusisha kulipa faini au kutumikia kifungo sawasawa na kifungu cha 24 cha sheria hii ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290. Kwa hivyo, ndugu mwananchi, unaweza kuona katika kifungu hichi pale ambapo unakwepa kulipa kodi au tozo ya majengo, kuna hatua za kisheria ambazo zinaweza kuchukuliwa dhidi yako endapo utakiuka maagizo ya sheria hii au utakiuka utaratibu uliowekwa na sheria wa kulipa tozo ama kodi ya majengo.
Sheria inasemaje juu ya mtu ama chombo kitachokusanya tozo hizo kinyume na sheria?
Bunge likatunga kifungu cha 26 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 kuweza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yoyote atakayekusanya kodi ama tozo kinyume na sheria, angali hana mamlaka ya kisheria ya kukusanya tozo ama kodi katika majengo. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, endapo utakutwa na changamoto hiyo ya mtu kutaka kukutoza kodi ya majengo au kodi ya majengo na angali hana mamlaka ya kisheria, kwa maana ya kwamba sio chombo cha kisheria kilichopewa mamlaka ya kisheria kukusanya tozo ama kodi ya majengo, basi utatakiwa kutoa taarifa, na kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290, mtu huyo ana uwezo wa kuchukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kulipa faini au kifungo sawa sawa na kifungu cha 26 cha sheria hii ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290. Tuna sheria nyingine ambayo ni sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura ya 289. Sheria hii pia ni mahususi kabisa katika masuala ya, imeelezea masuala ya utozaji wa kodi ya majengo, taratibu mbalimbali zimeelezwa katika sheria hii. Sasa tukiangalia kifungu cha 25 cha sheria hii ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura ya 289 kifungu cha 25 kinasema kila mwananchi atakuwa na jukumu la kulipa kodi au tozo ya jengo. Kwa hiyo ukiachana na sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290, lakini pia tuna sheria nyingine hii ambayo katika kifungu cha 25 inakupa jukumu mwananchi kuweza kulipa tozo ama kodi ya jengo.
Taratibu gani zimewekwa kwa mmiliki wa jengo asipolipa tozo ya jengo?
Endapo utakutwa na hatia ya kutokulipa kodi hii ya majengo, basi utachukuliwa hatua kali za kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha kupewa notisi ambayo utatakiwa kulipa ndani ya siku 14, na endapo ndani ya siku hizo tajwa hautalipa fedha hiyo, basi hatua kali za kisheria ikiwemo faini na kifungo zinaweza kuchukuliwa dhidi yako.
Kwa hivyo ni vyema kabisa, ndugu mtazamaji, kuzingatia matakwa ya sheria sawa sana kifungu hichi cha 26 cha 25 kuhakikisha kwamba unalipa kodi yako ya majengo na tozo ya majengo ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kuupata endapo utakiuka masharti ya kifungu hichi cha 25 kinachokupa jukumu la kulipa kodi ya majengo ama tozo ya majengo.
Viwango vya ulipaji wa tozo ama kodi ya majengo ilikuwaje kabla ya mabadiliko ya kisheria?
Sheria hii imeeleza viwango hapo kabla ya wakati wa sasa, imeeleza hapo kabla viwango ambavyo vitatozwa kwa wamiliki wa majengo. Na majengo haya kama nilivyokwisha kueleza ni yale majengo ambayo yametajwa katika sheria, isipokuwa yale ambayo nimekwisha kuyataja ambayo hayana jukumu au hayatopaswa kulipa kodi ya matozo ya majengo kama nilivyokwisha kueleza hapo awali. Viwango vilivyokwisha kutajwa kisheria hapo kabla ya mabadiliko ya kisheria kufanyika, ambayo pia nitayatolea maelezo, vilikuwa ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida ambayo inalipwa kila mwaka. Kwa nyumba ya kawaida mwenye jengo alitakiwa kulipa kiasi cha fedha cha shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida. Na kwa mwenye nyumba ya ghorofa ya sakafu moja alitakiwa kulipa kiasi cha fedha cha shilingi 50,000 kwa mwaka. Hawa ni kwa wale wanaomiliki nyumba za ghorofa za sakafu moja. Hivi ndivyo viwango vilivyokuwepo hapo kabla mabadiliko ya sheria hayajafanyika kuja na haya mabadiliko ya sasa ambayo nitatolea ufafanuzi wa kisheria. Ndugu mtazamaji, kifungu cha 7 cha sheria hii kinaeleza majengo ya ambayo hayapaswi kulipa kodi ya majengo ama tozo ya majengo. Na majengo hayo, kwa kufafanua haraka haraka, kwa kuyataja haraka haraka, ni kama nilivyokwisha kueleza: nyumba ya Mheshimiwa Rais, majengo yanayotumiwa na asasi zisizo za kibiashara au za kiuchumi, taasisi za kidini, majengo yanayotumika kuongozea majeshi, meli, majengo ambayo yanakaliwa na walemavu, majengo ambayo yanakaliwa na wazee kuanzia miaka 60 kwenda juu, na majengo yanayomilikiwa na serikali za mitaa ambayo hajihusishi na shughuli za kibiashara wala kiuchumi, majengo ambayo yanamilikiwa na serikali ambayo hajihusishi na shughuli za kibiashara wala kiuchumi, na majengo au manyumba za nyasi na udongo kijijini. Hizi ni nyumba au majengo ambayo yameainishwa katika sheria ambayo hayatopaswa kulipa tozo ama kodi ya majengo. Hivyo endapo unakaa katika majengo ya namna hii kama nilivyokwisha kutaja, ama nyumba za namna hii za aina ambazo nimekwisha kutaja, ndugu mwananchi, ni vyema kupokea maarifa haya ya kisheria ya kwamba hautokuwa na jukumu kwa mujibu kabisa wa sheria wa kulipa tozo ama kodi ya jengo. Na endapo anatokea mtu anakulazimisha mtu mwenye nyumba ya nyasi ama udongo kulipa, basi itambulike kisheria kwamba hauna jukumu la kisheria la kulipa kodi ya majengo ama tozo ya majengo, sambamba na majengo mengine au aina za nyumba nyingine ambazo nimekwisha kuzitaja katika sheria hizi nilizokwisha kuzitolea ufafanuzi wa kisheria.
Utekelezaji wa serikali za mitaa ulifikia adhma ya ukusanyaji wa tozo za majengo.
Baada ya serikali kuipa mamlaka serikali za mitaa kukusanya kodi ya majengo, serikali za mitaa hazikufikia mlengo wa serikali au adhama ya serikali kuweza kujikusanyia mapato ya kutosha kupitia kodi ya majengo ama tozo ya majengo. Ikumbuke ya kwamba mlengo la kukusanya tozo ya majengo ama kodi ya majengo lilikuwa ni kupata mapato ya kutosha yatakayochangia katika miradi ya maendeleo katika nchi yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinafanyika na shughuli za kimaendeleo zinafanyika vile inavyotakiwa, lakini pia kujipatia pato la kuendesha miradi mbalimbali katika taifa. Hivyo serikali ikaja na tozo hizi ama kodi ya majengo. Sasa serikali za mitaa hazikuweza kufikia mlengo wa serikali wa kukusanya kodi ya majengo ama tozo ya majengo vile inavyotakiwa. Serikali iliamua kuja na mbinu nyingine ya kuhakikisha kodi hii ya majengo ama tozo hii ya majengo inakusanywa vile inavyotakiwa na kufikia lengo la kitaifa lililopangwa katika masuala ya ukusanyaji na uhasibu wa fedha hizi za kodi ya majengo. Hivyo serikali ikaamua kuipa mamlaka sheria ya mamlaka ya mapato ya Tanzania sura ya 399 kukusanya kodi ya majengo ama tozo ya majengo. Hapo kabla kuanzia kufikia mwaka 2016 serikali za mitaa ndicho kilichokuwa chombo cha kisheria kilichokuwa na mamlaka ya kisheria kukusanya tozo au makodi ya majengo. Hivyo kuanzia mwaka 2017 tukaona mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA kwa mujibu wa sheria na kulingana na mabadiliko yaliyofanyika katika sheria husika kikawa ni chombo chenye nguvu za kisheria cha kutathmini, kukusanya na kuhasibu kodi ama tozo ya majengo. Kwa hivyo mabadiliko yakafanyika katika sheria ya fedha za serikali ya mwaka ya sura ya 290, fedha za serikali za mitaa sura ya 290, sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura ya 289, sheria ya mamlaka ya mapato ya Tanzania sura ya 399 kama ilivyoainishwa katika sheria ya fedha mwaka 2016 na sheria ya fedha mwaka 2017. Mabadiliko hayo ya sheria yakaipa nguvu mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA kuweza kutathmini, kukusanya na kuhasibu fedha zinazotokana na tozo ya majengo ama kodi ya majengo. Sawia kabisa na gazeti la serikali lililotangaza kipindi hicho, likaipa mamlaka sambamba na sheria nilizokwisha kutaja, zikaipa mamlaka serikali kupitia TRA ama mamlaka ya mapato ya Tanzania kuweza kukusanya kodi ya majengo. Na kupitia kifungu cha 38 cha sheria ya mamlaka ya mapato ya Tanzania kinaeleza kwamba waziri husika ana uwezo wa kutunga sheria ndogo ndogo ama kanuni chini ya sheria hii kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sheria hii unatendeka au unafanyika katika kiwango kinachotakiwa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania ilifikia malengo ya serikali katika ukusanyaji wa tozo ya majengo kwa kiwango kinachotakiwa.
Mamlaka ya mapato ya Tanzania ama TRA haikufikia pia mlengo wa serikali wa kukusanya fedha zinazotokana na tozo ya majengo ama kodi ya majengo katika kiwango kilichopangwa. Hivyo serikali ikachukua jukumu la kutazama upya tozo hizi za majengo, utaratibu mpya wa ukusanyaji, tathmini na uhasibu wa hizi fedha za majengo. Hivyo mabadiliko ya sasa katika tozo za majengo ama kodi ya majengo ndipo yakachukua hatua.
Sheria imeleta mabadiliko gani katika ulipaji wa tozo za majengo baada ya malengo ya serikali kutofikiwa?
Mwenye jengo au mwenye nyumba atalipa kodi ya majengo kupitia manunuzi katika mfumo wa luku ama mfumo wa umeme. Kwa hivyo TRA, yani mamlaka ya mapato ya Tanzania, kwa kushirikiana na shirika la umeme la Tanzania likapewa jukumu ya kukusanya kodi hii ya majengo ama tozo ya majengo kupitia manunuzi yatakayokuwa yanafanyika kupitia miamala ya umeme au mfumo wa luku. Katika mabadiliko haya mapya tunaona ya kwamba kila utakapokuwa unanunua umeme, kiasi cha shilingi 1000 kinatozwa kama kodi ya jengo kwa nyumba za kawaida. Mmiliki wa jengo atakatwa kiasi cha shilingi 1000 kila mwezi Kwa maana ya kwamba kwa mwaka itakuwa ni shilingi 12,000. Lakini kwa mwenye nyumba ya ghorofa ya sakafu moja atakuwa anatozwa kiasi cha shilingi 5,000 kwa mwezi, na hivyo kupelekea kiasi cha kodi ya majengo kwa wenye nyumba za ghorofa za sakafu moja kuwa shilingi 60,000 kwa mwaka mmoja. Mabadiliko yaliyokuja ni kwamba awali kiasi cha nyumba za kawaida kilikuwa ni shilingi 10,000, lakini sasa hivi ni shilingi 12,000, kwa maana ya kwamba shilingi 2,000 imepanda katika nyumba za kawaida. Lakini katika nyumba za ghorofa za sakafu moja shilingi 10,000 imeongezeka. Hapo awali ilikuwa ni shilingi 50,000, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 60,000.
Mabadiliko ya sheria hizi yameleta mapungufu gani?
Licha ya sheria hizi kuja, lakini zimekuja pia na mapungufu katika utekelezaji. Mfano, katika kutoza kodi hii ya majengo, utaratibu uliowekwa na Mamlaka ya Mapato ni kwamba mpangaji utakapokatwa kodi yako kodi ya jengo, angali wewe ni mpangaji, na sheria inasema mwenye jukumu la kulipa kodi ya majengo au tozo ya majengo ni mmiliki wa nyumba. Inasema kama wewe utakatwa wewe kama mpangaji, basi uende ukaidai fedha yako kwa mmiliki wa jengo au wa nyumba. Huo ni utaratibu ambao una udhaifu katika sheria, kwa sababu utasababisha migogoro mingi baina ya mpangaji na baina ya mwenye nyumba. Angali kikawaida tunatambua mahusiano ya mpangaji na mwenye nyumba saa nyingine yametawaliwa na migogoro isiyo ya lazima. Kwa hivyo sheria kuja na utaratibu wa kwamba mpangaji akaidai fedha yake kwa mwenye nyumba, huo ni utaratibu ambao utainua migogoro mingi sana, kwa maana wenye nyumba wengine watagoma kurejesha fedha za tozo za majengo au kodi ya majengo yao kwa wapangaji. Lakini pia serikali kupitia vyombo vyake haikufanya tafiti za kutosha kuzitambua mita za wamiliki wa majengo au nyumba husika wanaotakiwa kulipa kodi za majengo.
Ushauri wako kwa jamii ni upi?
Serikali ingeweza kufanya utafiti au upembuzi yakinifu wa zile mita ambazo zinatakiwa kukatwa tozo ama kodi ya majengo. Hivyo kuleta zoezi la kukusanya kodi ya majengo ama tozo ya majengo bila kufanya utafiti wa kuzitambua nyumba na wamiliki wake limekuwa ni changamoto kwa wananchi kuweza kuipokea kodi hii ya majengo au tozo hii ya majengo vile ilivyohitajika. Lakini pia serikali kupitia vyombo vyake ingeweza kutambua vyanzo vingine vya mapato tofauti na kuja na tozo za majengo. Mwaka 2019 sekta ya TEHAMA ilikuwa kwa 7% na hakukuwa na tozo zozote za tozo ya miamala wala tozo yoyote, lakini sekta hiyo ilikuwa. Vivyo hivyo serikali ingeweza kutazama kwa macho ya mbali vyanzo vingine ukiachana na tozo za majengo, ukiachana na tozo mbalimbali ambazo zimekuwa ni kandamizi na hazina uzito katika jicho la sheria. Lakini pia serikali ingefanya upembuzi yakinifu katika viwango hivi ambavyo vimeongezeka, kwa maana kwamba zamani ilikuwa ni shilingi 10,000, lakini sasa hivi viwango vimepanda vimekuwa 12,000, kwa maana kwamba shilingi 2,000 imeongezeka. Kwa maisha ya Watanzania ambao wako bado katika dimbwi la umasikini, ukuta wa gharama hapo katikati unawasababisha kutokuyafikia maendeleo au kutokufikia mafanikio yao ya kiuchumi. Kwa mujibu wa sheria, mwananchi una uwezo wa kupeleka kesi mahakamani kuhoji au kupinga sheria hizi za tozo ya majengo na taratibu ambazo zimepangwa katika utozaji wa kodi hii ya majengo.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.